Na mtazamaji wa Bongo5, kama unavyojua tuna majonzi ndani ya tasnia yetu ya sanaa ya burudani, na kubwa zaidi tumempoteza kijana wetu, producer wetu Pancho Latino, lakini ndio mipango ya Mungu, lilopangwa na Mungu hakuna binadamu anaweza kupangua. Lakini bado tupo mitaa ya Sea Breeze, sehemu ambayo msiba upo na kuna baadhi ya ndugu na jamaa na marafiki wako eneo hili, na mbele yangu tayari naye kaka wa marehemu. Unaitwa, jitambulishe?
Naitwa Aidan Magawa.
Aidan Magawa. Okay, kwa ufupi tu labda ratiba mpaka sasa hivi zikoje?
Okay, ratiba ya msiba ni kwamba msiba uko Mbezi na kusafirisha ni siku Sea Breeze.
Mbezi sehemu gani?
Ya, tunategemea kusafirisha siku ya Ijumaa, kuuaga mwili wa marehemu pale Lugalo. Kusafirisha ni siku hiyo hiyo. Tutakapokuwa tumeondoka basi mazishi yatafanyika siku ya Jumamosi. Ya.
Saa ngapi?
Wapi sasa mazishi? Mazishi sasa inategemea tukishafika kule. Ya.
Tumezoea wasanii namna hii mara nyingi wanakuwa wanaagiwa leaders. Tunasikia marehemu alikataa kuagiwa leaders.
Okay, hiyo tunajua sisi kama familia. Lakini pia watu wasikariri sana kwamba kila mtu akiwa maarufu aagiwe leaders. Sisi tumefanya utaratibu mwingine pia kwamba sio lazima mtu akiwa maarufu awe ameagiwa sehemu fulani ikajengeka watu wakakariri kwamba lazima ifanyike tu hivyo hivyo, alafu ndo labda haisaidii. Mtu kama ameondoka ameondoka. Yeah. Sio kwa sababu haijaandikwa popote labda kwamba ni itifaki lazima ifanyike hivyo. Yeah.
Lakini tukiangalia kwa sababu ni mtu wa watu, ana mashabiki wengi, unajua Lugalo pia ni sehemu ambayo labda mara nyingi matukio ya namna hiyo labda ni watu wachache labda wanaweza kuenda, lakini leaders ilikuwa ni sehemu ambayo wengi wanakusanyika kwa pamoja. Lakini pia kulikuwa kuna kauli ambayo inazungumzwa kwamba huyu Pancho alikataa, kwa hiyo alikataa kwenda kuagiwa leaders. Labda ndio hicho mmekizingatia.
Hatukuzingatia hilo. Sisi tumezingatia taratibu zetu kama familia na mpangilio wetu kwa ujumla. Kama ni umaarufu anajulikana. Sawa? Kwa kama anajulikana, sio kweli kwamba kuagia maeneo fulani ndio itamuongezea kitu fulani. Tumempoteza tu. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa ndio vile.
Okay. Okay. Na wewe unaishi Dar es Salaam?
Naishi Dar es Salaam.
Okay, mara ya mwisho labda kuzungumza naye ulizungumza naye lini?
Yeye na kama mwezi mmoja hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kazi alizokuwa anazifanya ulikuwa unazifahamu?
Zile kazi zake nazifahamu kwa sababu mimi ni mwalimu wake pia.
Okay. Ah, okay, pia ni producer?
Ni producer pia ni mwalimu wa muziki. Kwa hiyo nilimfundisha jinsi ya kupiga vyombo mbalimbali vya music.
Okay.
Yeah.
Okay. Taarifa za msiba ziliwafikini katika ukiwa
Zilinigusa vibaya sana kwa sababu ni hali ambayo ni kijana wangu, ni mdogo wangu ambaye tulikuwa tunaelewana vizuri sana. Hata kazi zake alipokuwa anazifanya, wakati mwingine anakuja anaomba ushauri. Kwamba kaka, unasikiaje kazi yangu? Kwa hiyo mimi nikawa namsaidia kumpa ushauri, akawa anaziboresha vizuri kulingana na taaluma yake. Yeah.
Okay. Kwenye kazi zake kuna wakati alikuwa aliandika kwenye mtandao wa Twitter kwamba watu hawathaminiki mpaka pale anapofariki. Unakuta sasa hivi anafanya kazi kubwa lakini watu wanamchukulia poa. Aliongea hiyo kauli na hiyo kauli mpaka leo ipo kwenye mtandao wa Twitter. Labda kama kaka na pia unafanya hizi kazi, unaizungumzaje kauli hiyo?
Hiyo kauli ni uhalisia, sio kwa maisha tu ya msanii wa muziki au msanii wa aina yote. Maisha ya binadamu yoyote yule ni kwamba huwa anapokufa ndipo thamani yake inaonekana. Ni usemi ambao upo, ni kweli. Lakini anapokuwa yuko hai huwa hakuna mtu anayeona kwamba anachokifanya kinafaa. Hususan ukizingatia kwamba kuna utofauti wa binadamu. Yeah.
Okay. Labda taarifa za kifo chake mlivyozisikia, maana ilikuwa ni hapa Mbudya hapo. Mmeambiwa nini kilitokea?
Wapi kule? Sasa hiyo tunajua sisi kama familia. Kwa kifupi ni kwamba amezama kwenye maji basi. Maelezo mengine yaliyotolewa sijui imekuwaje ni nyongeza.
Okay. Alikuwa na nani labda?
Kule alikuwa na wenzake.
Walienda kwa starehe ama ilikuwa ni nini?
Sio starehe, walienda kikazi kuweka taratibu za kikazi. Sasa waliopeleka habari hizo wanasema kwamba alienda kukula bata, ni habari wamezitunga. Haikuwa hivyo. Yeah.
Unadhani kwa nini watu wanaongea hivyo au kwa staili hiyo?
Wepi?
Au
Binadamu huwezi ukamzuia. Ataongea, tukio likitokea ataongea yeye mwenyewe anavyojisikia. Huwezi ukamwambia usiongee.
labda sasa una kauli gani kwa watu wa namna hiyo ambao wanazungumza hizo?
Wanaozungumza siwezi kuwasemea chochote. Siwezi kuwasemea chochote kwa sababu wao kwenye kambi zao za mawazo wameamua kuongea hivyo. Yeah. Sisi tunaangalia hili ambalo limetokea basi.
Je, marehemu ameacha mtoto, mke?
Hizo habari sizijui. Yeah.
Lakini si pale mwishoni mtasema usia, lakini kwenye usia hilo hiyo sinakuaga taratibu ipo.
Wapi sasa? Hayo mambo ni kwamba mimi siwezi nikazungumzia chochote hapa sasa hivi. Yeah.
Okay, lakini hamna taarifa yoyote paka.
Sina taarifa yoyote mpaka sasa hivi. Yeah.
Okay, lolote labda sasa kwa Watanzania kutokana na hili tukio na wawasapoti vipi sasa?
Kwa Watanzania? Tuwe wapole. Okay, yeah, tuwe wapole. Limetokea, kwa hiyo cha msingi ni kwamba kazi zake zipo. Ataendelea kukumbukwa kwa wale watakaoona vyema kumkumbuka kwa kazi zake, wataendelea kumkumbuka. Yeah.
Kuhusu malipo, kuna chochote ambacho labda mtahitaji kufuatilia kuhusu kazi zake ambazo tayari ziko za?
Hiyo inahusu familia yetu sasa, siwezi nikazungumza kwenye public. Yeah.
Lakini unahisi kuna kitu cha ziada anatakiwa apewe kutokana na kazi aliyofanya?
Siwezi kuhisi, utaratibu na sheria huwa zinajulikana. Kwa hiyo na siwezi kuzungumzia mimi hapo hilo sasa hivi. Yeah, hapa tunaangalia kitu kimoja tu. Tutamzikaje ndugu yetu? Yeah.
Asante sana.
Asante.
Pole.